Lengo la UNMISS wakishirikiana na jeshi la wananchi wa Sudani Kusini ni kuhakikisha kuwa maafisa haki wa jeshi wanapata taarifa na ujuzi unaohitajika katika utekelezaji wa mpango kabambe uliopitishwa na taifa hilo mwezi Februari mwaka 2020 wa kukomesha na kuzuia aina sita za ukiukwaji dhidi ya watoto katika muktadha wa kutumia silaha. Aina hizo sita za ukiukwaji mkubwa dhidi ya watoto zilizoainishwa katika mpango huo ni mosi, kuzuia vikosi vya kijeshi kuandikisha na kutumia watoto; pili, mauaji na ulemavu; tatu, ubakaji na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia; nne, utekaji nyara; tano, mashambulizi dhidi ya shule na hospitali; na sita ni kuwanyima msaada wa kibinadamu. Msaidizi mkuu wa majeshi wa Sudani Kusini Luteni Jenerali Ashbob Khamis Fahal amesema ni muhimu sana wanajeshi kujengewa uwezo, sababu wakati wa migogoro mambo mbalimbali hutokea kuhusiana na ulinzi wa watoto.
So for the military people,
Kwa hiyo kwa wanajeshi kujengewa uwezo juu ya jinsi ya kulinda watoto ni swala muhimu sana.
how to protect is very important. If they are sufficiently trained and if they know their role, then for surely they will do what the United Nations, especially the area of child protection, they will be able to carry out that work successfully.
Ikiwa uwezo wao utainuliwa na wakijua wajibu wao, basi kwa hakika watafanya kile ambacho Umoja wa Mataifa unataka, hasa katika ulinzi wa watoto. Wataweza kufanya kazi hiyo kwa mafanikio.
Jumla ya maafisa wa jeshi 50 walipatiwa mafunzo hayo kwa muda wa siku mbili. Luteni Us Jacqueline Akut Margok anatuma ujumbe kwa maafisa wengine.
My message to the forces, my colleagues, is that we have to take up
Ujumbe wangu kwa vikosi vya jeshi na wanajeshi wenzangu ni kwamba tunapaswa kuchukua hitaji hili la haki ya ulinzi wa watoto na kutekeleza kazi yetu.
the need for child protection rights seriously and execute our work. So when we take our work seriously, without allowing any other
Tunapochukulia kazi yetu kwa uzito bila kuruhusu masuala mengine yoyote kutuzuia, basi ninaamini tunaweza kufikia lengo la kuhakikisha hakuna kabisa ukiukwaji wowote dhidi ya watoto.
issues to prevent us, then I believe we can achieve zero tolerance to any violations against children.
UNMISS pia imeombwa kuhakikisha wanapeleka mafunzo hayo muhimu katika vikosi vingine vya majeshi katika majimbo mengine na si Juba peke yake, kwani kuna wanajeshi ambao hawawezi kufika Juba kupata mafunzo hayo.